Ya aloandika Ally Kamwe kwenye andiko lake kwamba ataanza kuitwa Eli au kwa sababu ya nini? Kwa sababu unajua kwa bahati mbaya sana ni kwamba of course siwezi nikawalaumu kwa sababu vyombo vya habari navyo vinabidi vipate habari, lakini ni kitu ambacho haki make sense. Na mimi kwa bahati mbaya mimi sina shida na hilo, lakini kwa bahati mbaya mimi nachowaonea, yani nawaonea huruma zaidi wale mashabiki ambao wanaamini hizi propaganda za ajabu ajabu.
Okay.
Yani mimi ndo wao ndo concern yangu iko kwao. Yani mimi nawasikitikia kwa sababu yani unajua kwa bahati mbaya ni kwamba vilabu vyetu vimeshajua kwamba aina ya mashabiki ambao wanapatikana Tanzania ni mashabiki ambao wanakuwa wanakula kila wanacholishwa.
Ni kama unawasikitikia.
Yani sio wale watu ambao watasema atachanganua hichi atachanganua hichi, hapana. Yani yeye anacholishwa basi yeye ndo anachokula, umeelewa?
Anachukua.
Na ndio maana hata kwenye taarifa nyingi utaona wameruka nazo, sijui mara watu wanaanza kuchambua, sijui mkataba wa Mpanzu, sijui huyu analipwa milioni 18, sijui anafanya hivi, anafanya vile, and blah and blah. Yaani na maana kwa sababu tu mtu aliandika Eli basi ndio ishakuwa discussion, huyu sijui milioni 18 sijui nini. Yaani wanapenda vitu vya, yaani mimi nashangaa sana unajua. Mpanzu ana mkataba wa miaka miwili na nusu katika klabu ya Simba Sports Club. Ameshatumia nusu, ana miaka miwili ya kukaa Simba.
Hivi kumbe mkataba wake unasoma miaka 2.5.
Umeelewa? Yes.
Oh.
Kashatumia nusu wa msimu wa 2024 25.
Bado miaka 2. 25. Okay.
Umeanza kuhesabiwa katika muda ambao ameanza kutumikia klabu ambao ni dirisha dogo. Tayari nusu umekwenda. Ana misimu miwili. Manake ule mkataba wake unamalizika 2027 mwezi Julai. Kwa sasa hapo Yanga wanahusika vipi kwenye hii story? Yaani kwa nini? Alafu mimi nashangaa sana. Kwani Yanga mbona pale kuna wachezaji wengi wazuri? Kwa nini watumie wachezaji wa Simba kujibrand, yani kujitafutia ukubwa kupitia wachezaji wa Simba? Yaani ni kitu ambacho mimi binafsi nafikiri hata kitengo chao cha digital kianze kujitafakari. Wana wachezaji wazuri, kwa nini wasitumie muda wao mwingi kuwa brand wachezaji wao? So wamemsajili Balla Conte. Upepo wake umedumu siku ile tu alotambulishwa. Kesho yake hamna alomuongelea tena.
Sasa sipojihusisha na Simba Sports, unadhani mitandao ya kijamii itachangamkaje?
Umeelewa?
Yaani inawezaje kuchangamka hapo kama tu Balla Conte ameshasajiliwa, amemzungumzia, imeishia hapo?
Unajua hapo ndo inadhihirisha kwamba Simba ina mchezaji mkubwa. Elie Mpanzu ni mchezaji mkubwa kwa sababu kama department nzima ya Yanga imekaa chini. Sawa, imetoka kutambulisha mchezaji ambaye wao wanaamini ni mkubwa, wamewapora Simba na vitu kama hivyo na dini. Lakini haijafika hata wiki wameona watafute namna ya wao kuzungumzwa kwa kupitia ukubwa wa mchezaji wa Simba. Hiyo tayari ni evidence kuonyesha kwamba Elie Mpanzu ni mchezaji mkubwa kuliko mchezaji yoyote pale Yanga. Sasa kwa nini isingekuwa Simba, si ndio mashabiki wao hawana imani kipindi hichi na ndio wako kwenye kipindi ambacho hawajui klabu inafanya nini, next step ya klabu ni nini na vitu kama hivyo. Simba si ndio ingeweza kutengeneza hizo propaganda au zile agenda zile ndogo ndogo, mara sijui wanamchukua mchezaji gani pale Yanga, mara nini mara nini, ili kuwafanya mashabiki wapate ile wanaita morali ya kuifuatilia klabu yao kwenye kipindi kama hichi.
Lakini okay.
Lakini wametulia. Lakini hao Yanga ambao wanaamini wao ndo wana kipindi kizuri, wametoka kumchukua mchezaji ambaye labda alikuwa anahitajika na Simba na vitu kama hivyo, wameona namna nzuri ya wao kuzungumzwa na wamefanikiwa, kwa sababu hata sasa hivi tunawadiscuss tuna nini, lakini wametumia mchezaji wa Simba ambaye ana mkataba wa miaka miwili imebakia.
Kwa hiyo kumbe mafanikio tayari wameshayapata kuzungumziwa, na ndicho wanachokihitaji. Kwani kuna ubaya Heavyweight wakifanya hivyo? Kwa sababu wanachokifanya ni kutafuta engagement ile ya kimitandao, na huwa wanaweka kama sehemu ya niite maendeleo ya vile ambavyo klabu ya Young Africans inafuatiliwa kwa bara la Afrika. Huoni kama bado wanaitafuta hiyo record ambao wamekuwa wakiitoa miongoni mwa vilabu vinavyofuatiliwa zaidi?
Unajua kuna vitu anabidi afanye mshabiki oya oya. Kuna vitu anapaswa afanye kiongozi wa klabu professional kama Yanga. Sijui unanielewa? Mshabiki wa kawaida, sijui nitumie kauli gani, kuna kitu kinanikaba hapa.
Pole.
Umeona? Mshabiki wa kawaida hapendi kujireason. Yaani sio hapendi, Siwezi nikamlaumu kwa sababu Hana tabia ya kureason mambo.
Tuseme hana tabia.
Kwa sababu unaweza kukuta huyo huyo ni mfanyabiashara na shughuli nyingi za kimaisha.
Mambo ni mengi kichwani.
Hawezi akaanza kukaa chini aanze sijui kwa nini. Of course mpira yeye ni part of starehe tu ya maisha yake. Sasa siwezi nikamlaumu. Lakini wewe kiongozi unavotumia kauli za kuwaaminisha, hata kama ni indirect, kuwaaminisha kwamba utafanya kitu fulani alafu hicho kitu hakipo. Wewe unadhani katika miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa analaumiwa Mangungu katika zile hoja za mashabiki ambao wanampinga Mangungu na wanachama ambao wanampinga Mangungu ni pamoja na kumleta Manzoki kwenye mkutano mkuu. Kwamba wewe ulimleta Manzoki, ulituaminisha kwamba atacheza Simba na ndio maana ukamleta pale na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku hakucheza Simba. Sasa ndivyo tunavyogeuza kwenye mambo kama haya kwamba hivi wewe leo unawaaminisha mashabiki kwamba Elie Mpanzu mtampora, sijui atacheza Yanga na vitu kama hivyo. Alafu mwishowe Elie Mpanzu hatocheza Yanga. Na wamekuwa na hii kawaida, lakini sasa unajua ndio maana akakwambia klabu inaweza ikawa ina matatizo mengi ya kiuongozi yasionekane, lakini yataanza kuonekana punde tu klabu itakapoanza kuyumba na kufanya vibaya. Sasa hapa wanakuja kujitafutia lawama za baadaye ambazo hazina maana yote. Ikitokea klabu imeshindwa kufikia malengo, mashabiki watatumia hizi hizi. Timu baada ifanye hivi, jiandae, inatumia muda mrefu kujiingiza kwenye propaganda. Sijui nini na nini. Kwa sababu wanajiingiza kwenye mapropaganda mengi mengine, mimi nikiangalia na cheka tunaona kama ni mapropaganda ya kitoto. Yaani mapropaganda yale ambayo mtoto mdogo wa miaka 5 6 ndo anaweza akafanya. Wao ndo wanafanya. Sijui Elie Mpanzu ana miaka 2 ya kucheza Simba. Hivi leo hii Simba wanaweza wakamuuzia mchezaji Yanga? Au wanaweza wakafanya namna mchezaji huyo akaenda Yanga, iwe kwa mkopo au kwa namna yoyote. Haiwezekani. Sasa kama haiwezekani, kwa nini uaaminishwe? Na vyombo vya habari vyenyewe vinaruka tu. Wewe pale utaona unaongelewa, very good unaongelewa, lakini kuna siku hayo
Yatakurudia.
yatakuja kukurudia. Kwenye issue ya Yusuf Kagoma ilikuwa vipi? Walivyochukua ile mikataba, wana dance, wana nini na nini na nini. Kipindi Yusuf Kagoma ana perform vizuri kwenye klabu ya Simba, si ndio ile zile video zikatumika kama meme za kuwadhihaki. Kwa hiyo ndio hichi ninachokizungumza kwamba mashabiki nao kuna muda wafike waanze kujitambua na kujielewa, kwa sababu unajua propaganda zinakuwa nyingi pale ambapo wale walishwaji wanakuwa hawana uwezo wa kufikiria. Sijui unanielewa bwana Jaffe? Yaani light kama ingekuwa watu wa, yani, na kwa bahati mbaya sana bwana Jaffe, nitakuacha uulize lakini acha nimalizie. Kwa bahati mbaya bwana Jaffe, kwenye mambo kama haya unakuta mpaka mtu, yani mtu ni pandit anafanya kazi kwenye kituo kikubwa
Cha radio, cha TV.
cha radio au TV, yani media house kubwa, unakuta naye anaruka na biti. Yaani anaruka nalo vizuri tu. Ah, unajua Mpanzu, nene, mimi mkataba wake ulivyo, si nini. Yaani mpaka